Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Ndugu mpenzi mtazamaji unayetufuatilia kupitia Masjid Zainab TV Nyashishi, kama ilivyo ada yetu, leo ni mwendelezo wa darsa yetu ya balagha katika kitabu kinachoitwa Albalaghatul Wadhiha, na leo tunasoma Al-Uslubu Alkhitabiyu, mbinu ya kimaelezo anayotakiwa kuitumia mtu anapokuwa anatoa khutba. Katika balagha kuna vigezo unavyotakiwa uwe navyo pindi unapotaka kuhutubu. Kwa lazima utumie mbinu hii inayoitwa al-uslubu al-khitabiyu. Huna tabruzu quwwata al-maani wal alfadh. Hapa sasa ndiyo kuna dhihiri nguvu ya maana na nguvu ya kimatamshi. Wa quwwatul hujja, na inadhihiri nguvu ya hoja, wal burhani, na dalili, na nguvu ya dalili. Wa quwwatul aqli al-khasib, na ndipo inapodhihiri nguvu ya akili yenye rutuba. Wa huna yatahaddathu al-khatibu ila iradati sami'ihi, na hapa ndipo utakuta khatibu anazungumza akiwakusudia wasikilizaji wake, liitharati azaimihim, kwa ajili ya kuamsha azma zao, wastinhadhi himamihim, na kuendeleza juhudi zao, walijamali hadha aluslubu, na kwa ajili ya uzuri wa uslubu huu, wa wadhuhuhu, na uwazi wake, sha'anun kabir, sha'anun kabir, kuna jambo kubwa, fi taathirihi, katika kuathiri kwake, wa usulihi ila qararati nufus, na kufikisha kwake katika utulivu wa nafsi. Wa mimma yazidu fi taathiri hadha aluslubu, na miongoni mwa kile kinachozidisha katika kuathiri kunakotokana na uslubu huu, manzilatul khatib, kunazidisha daraja ya khatibu, fi nufusi samiihi, katika nafsi za wasikilizaji wake, wa quwwatu aridhatihi, na nguvu ya kudhihirisha kwake, wa sutuu hujjatihi, na uthibiti wa hoja zake, wa nabarati sautihi, na ukubwa wa sauti yake, wa husnu ilqaihi, na uzuri wa ufikishaji wake, wa muhkamu isharatihi, na mpangilio wa ishara zake. Katika al-uslubu al-khitabi, unachotakiwa kukifanya wewe khatibu, zungumza maneno yatakayoacha na athari katika nafsi za wanaokusikiliza, lakini pia lazima uwe una nguvu ya kile unachokidhihirisha, lazima kiwe na nguvu, lakini hoja yako iwe na uthibiti, lakini lazima utumie sauti kubwa na uzuri we namna ya ufikishaji, yani ufikishe vizuri, uwe na mpangilio mzuri katika kufikisha na utumie ishara za mikono. Hii ndiyo inayoitwa al-uslubu al-khitabi. Wa min adhhari mumayizati hadha al-uslub, na miongoni mwa kipambanuzi chenye kudhihiri zaidi kuliko vipambanuzi vyote katika uslubu huu, atikraru, ni kurudia rudia. Al-uslubu al-khitabi inamtaka khatibu awe anarudia rudia. Ndio maana utaona hata ndani ya Qur'ani kuna maneno ambayo huwa yanajirudia rudia. Allah anasema, lakini inakuja fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Uslubu huu hata Qur'ani imeutumia. Wa istimalu almutaradifati, na apendelee kutumia maneno yenye kurandana, yasiwe ni yenye kutupana, yawe ni yenye kukaribiana, inaleta utamu. Wa dharbu al-amthali, na kupiga mifano.
Usijihutubie halafu uleti mifano. Watu wanaelewa kwa sababu ya mifano. Unapokuwa wewe ni khatibu, wahutubie watu, wapigie mifano. Wakhtiyaru lkalimati ljazla, na kutumia maneno yenye nguvu, dhatu ranin, yenye sauti nzuri. Wayahsunu fihi au wayuhsanu fihi an tataaqaba dhurubu taabir, na inapendeza ndani yake kufuatane aina za maelezo. Katika al-uslubu al-khitabiyu yapendeza ndani yake kufuatane aina za maneno. Min ikhbari, kutokana na kuleta habari, ila istifhami, kwenda katika matumizi ya adatu istifham, ila taajubi, kwenda katika matumizi ya adatu taajubi, ila istinkari, kwenda katika matumizi ya adatu istinkari. Yani toa hutuba ambazo zinaelezea habari, lakini pia lazima utumie adatul istifham. Wakati mwingine unawauliza, lazima utumie adatu taajubi, kana kwamba unaonyesha mshangao hivi, au istinkari, kana kwamba unapinga hivi. Inapendeza sana katika al-uslubu al-khitabi. Wa an takuna mawatinu alwaqfi fihi qawiyatun shafiyatun linnafs, na yawe maeneo ya visimamo ndani yake yawe ni yenye nguvu, yenye kuitibu nafsi, sio alimuradi kujisimamia tu. Mahala unaposimama pawe panaoana na kusimama. Mahala ambapo hapa hakuna kituo, wewe unajisimamia. Uslubu alkhitabi haitakiwi iwe hivyo. Simama mahala ambapo ni haki yako wewe kusimama na itawavutia wale wanaokusikiliza. Wa min khairi al-amthila, na miongoni mwa mifano iliyokuwa bora lihadha al-uslub, katika uslubu huu, khutbatu Ali ibn Abi Talib, ni ile khutba aliyeitoa Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, lamma aghara Sufyan ibn Auf al-Asadi ala al-Anbar, pindi huyu Sufyan ibn Auf al-Asadi alipoushambulia mji wa Ambar. Manake al-Ambari tunaambiwa baldatu ala shati sharqi lilfurati, ni mji ulioko ufukweni mwa mashariki mwa bahari ya Furati. Sasa huyu Sufiani alipotaka kuishambulia Ambar, yani alipoishambulia Ambar, wakatala amilahu alaiha, na akamuua mtumishi wake Saidina Ali ambaye alimwakilisha atumike katika mji huo wa Ambar, akamuua. Sasa Saidina Ali alizungumza maneno, hii ni hutuba yake au ni sehemu ya maneno ya hutuba yake, akasema hadha akhu Ghamidi, huyu ndugu ya Ghamid, qad balaghat khailuhu al-Ambar, amefika farasi wake kwenye mji wa Ambar. Wakatala Hasan al-Bakariya, na akamuua Hasan al-Bakariya. Huyu Hasan al-Bakariya ndio amilu Ali radhiallahu anhu ala al-Ambar, ndio mtumishi wa Saidina Ali katika mji wa Ambar. Kwa hiyo Saidina Ali anasema hadha akhu Ghamidi, huyu hapa ndugu ya Ghamidi, qad balaghat khailuhu al-Ambar, amefikia farasi wake kwenye mji wa Ambar. Wakatala Hasan al-Bakariya, na akamuua Hasan al-Bakari. Wa azala khailakum an masalihiha, na akawaondosha farasi wenu kunako ngome zao. Wa qatala minkum rijalan salihin, na akawaua miongoni mwenu watu wema. Wakad balaghani anna ar-rajula minhum, na kwa hakika imenifikia mimi ya kwamba alikuwepo mwanamume mmoja miongoni mwao, kana yadkhulu ala almar'ati almuslima, alikuwa akiingia kufanya uharibifu juu ya mwanamke wa Kiislamu. Wal ukhra almaahida, na mwanamke mwingine alikuwa ni mwanamke wa Kinasara. Huyu mwanamume alikuwa anaingia kwa ajili ya kufanya uharibifu. Fayanzi'u hijlataha, alikuwa anaondosha mguu wake, wa qalbaha, na alikuwa akiondosha bangili yake, wa ri'athaha, na hereni yake. Thumma nsarafu wafirin, wanafanya hivyo kisha wanaondoka hali ya kuwa wako timamu, wako wakamilifu. Manala rajula minhum kalam, hakuna yoyote miongoni mwao aliyepata jeraha, wala uriqa lahum damun, na wala hakujamwagwa kwa ajili yao damu. Falau anna rajulan muslima, mata min ba'di hadha asafa, lau ingetokea mwanamume wa Kiislamu akafa baada ya huzuni hii, makana bihi maluman, asingekuwa ni mwenye kulaumiwa, bal kana indi jadiran, bali kwangu mimi angelikuwa ni mtu mzuri. Yani angeamua kupambana kwa ajili ya kumlinda na kumtetea mwanamke, kwa ajili ya kuwaadabisha hao waovu. Basi Saidina Ali anasema bal kana indi jadira, kwangu mimi angekuwa ni mtu mzuri. Tena anasema makana bihi maluman bal kana indi jadira, kwangu mimi asingelaumiwa na angelikuwa ni mtu mzuri. Fawa ajaba min jiddi haulai fi batilihim. Saidina Ali anaendelea kusema ajabu iliyoje kutokana na bidii ya mabwana hawa kuendelea katika batili yao, katika vitendo vyao vya batili. Wafashilakum an haqikum, na nyinyi kufeli kunako kuitetea haki yenu. Faqubhan lakum hina sirtum gharadan yurma, ni jambo baya kwenu nyinyi pindi mlipokubali kuwa ni shabaha inayotupiwa mishale. Yugharu alaikum wala tughiruna, munashambuliwa na wala nyinyi hamshambulii. Watughzauna wala taghzun, na mnapigwa vita wala nyinyi hamupigani vita. Wayusa llaha watardhauna, na Mwenyezi Mungu anaasiwa na nyinyi munaridhika. Haya ni maneno ya khutba ya Saidina Ali ibn Abi Talib, ndio maneno ambayo yanapigiwa mfano katika al-uslubu al-khitabiyu. Khatibu anatakiwa apite mapito haya. Fandhur kaifa tadaraja Ibnu Abi Talibi, tazama namna gani ameendelea Sayyidina Ali ibn Abi Talib fi itharati shuuri samiihi, katika kuamsha hisia za wasikilizaji wake, hatta wasala ila alqimma, mpaka akafika kwenye kilele. Fa innahu akhbarahum bighazwi al-ambari awalan, hakika yeye aliwaeleza kuhusiana na vita ya mji wa Ambar, kuhusiana na kupigwa vita mji wa Ambar. Thumma biqatli amili, kisha akaja kuwaeleza namna ya kuuliwa mtumishi wake. Bado anatoa habari hapo. Wa anna dhalika lam yakfi Sufyani ibn Aufi, na akaeleza kwamba jambo hilo halikumtosha huyu Sufyani ibn Aufi. Fa aghmada suyufahu, akaamua kuinamisha au kuzamisha mapanga yake. Fi nuhuri kathiri min rijalihim wa ahlihim, katika mashingo ya wengi miongoni mwa wanaume wao na ahli zao. Thumma tawajjaha fi lfaqrati thaniya, kisha akaelekea Saidina Ali katika kipengele cha pili, ila makani alhamiyati fihim, kuzungumzia namna ya kujihami, wa mitharu alazimatu, na kuamsha azma, wa nakhwa, na kuamsha hamasa, min nafsi kulli arabiyin karim, kutokana na nafsi ya kila Mwarabu mwenye tabia njema, Mwarabu khalis. Akasema kutokana na nafsi ya kila Mwarabu aliye khalis. Ala, sikilizeni, anaamshaje hamasa Saidina Ali? Wa huwa almar'atu, naye ni kumzungumzia mwanamke. Aliamsha hamasa na azma kwa kumzungumza mwanamke. Fa innal araba, hakika Waarabu, tabdhulu arwahaha rakhisatan, walikuwa wakitoa roho zao kirahisi, fi dhaudi anha, katika kumuhami mwanamke, wadifau an khidriha, na kutetea stara yake. Mwarabu ulikuwa humwambii katika kumuhami mwanamke na kutetea stara yake. Wewe ukitaka kuamsha hamasa yake, kuamsha azma yake, wewe mzungumze mwanamke. Ndivyo alivyofanya Saidina Ali. Uslubu kama huu ndio unatakiwa uutumie wewe, ndio al-uslubu al-khitabi pindi unapofanya khutba. Qala faqala, akasema Saidina Ali, innahu mustabahu himaha, hakika wao walihalalisha himaya yake yule mwanamke. Wansarafu aminin, wakafanya walioyafanya na wakaondoka hali ya kuwa ni wenye amani, wakiwa salama. Akazungumza. Wa fil faqrati thalitha, na katika kipengele cha tatu, adhhara dahasha wal hairata, akadhihirisha mshtuko na kuchanganyikiwa, min tamassuki a'daihi bilbatil wa munasaratihi, kutokana na kushikamana kwa maadui zake na batili na kunusurika kwao, wa fashla qaumihi anil haqi, na kufeli kwa jamaa zake kunako kuipigania haki, wa khudhlanihi, na kuvunjika kwake. Thumma balagha alghaidhu minhu mablaghahu, kisha ikafika chuki Kutokana na maelezo hayo mahala pake. Fayyarahum biljubni walkhawar, akawanasibisha watu wake kwa uoga na udhaifu, kwamba kama mtakuwa hivyo basi nyinyi ni waoga na ni madhaifu, akawanasibisha na hivyo. Hadha mithalu min amthilati luslubi alkhitabi, mfano huu ni miongoni mwa mifano ya mbinu ya kimaelezo ambayo khatibu yoyote anatakiwa atumie. Naktafi bihi, tutatosheka na mfano huo, fi hadhihi alujala, katika uharaka huu. Wanarju an nakuna qad wufiqna, na tunataraji kwamba tutakuwa tumeafikishwa, ila bayani asrari albalaghati, katika kufafanua siri za balagha, fil kalami, katika maneno, wa anwai asalibihi, na aina ya mbinu zake za kimaelezo, hata yakuna talibu khabiran bi afanini alqauli, ili awe mwanafunzi ni mwenye maarifa ya kujua fani za maneno, wa mawatina istimaliha, na sehemu ya kuyatumia maneno hayo, wa sharaita taadiyatiha, na masharti ya kuyafikisha maneno hayo. Wallahu almuwaffiqu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutuafikia. Sasa leo tumemaliza mukaddima, na mukaddima si jambo jepesi. Sisi kama binadamu kuna kuteleza ndani yake. Kwa wale ambao wataona tumeteleza, namba zetu tunaweka hapo, wanaweza kutuzindua kwa kutuhifadhi, na sisi tutakuja hapa kwa ajili ya kurekebisha. Kikubwa zaidi, usiache kusubscribe chaneli yetu ya Masjid Zainab TV Nyashishi, kwani faida ya kusubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification, unapata ripoti kwamba masomo yamewekwa. Lakini pia usiache kushare kwenye magrupu ya WhatsApp, hiyo ni magrupu ya WhatsApp kawaida, ni magrupu ya Facebook. Usiache kushare kwenye Instagram ili na watu wengine waweze kupata faida. Ukishare wakipata faida, we unazo thawabu mbele ya Allah jalla jalalu. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.